Niko na Mzee Magoma. Mzee Magoma, naam, umeitikisa nchi.
Wamenitikisia. Wamenitikisia nchi. Hao watu wamenitikisia nchi. Walikuwa wanajua kwamba mimi wananididimiza. Kumbe hawajui mimi mpambanaji.
Watu wanauliza hii nguvu unaitoa wapi?
Nani?
Wewe.
Nguvu yangu mimi kanipa Mungu.
Sio.
Nguvu. Ni Mungu tu kanipa nguvu. Sina utashi na mtu na wala sijatumwa na mtu. Wala usifikirie kwamba mimi nimetumwa. Mimi sijatumwa na mtu. Ni Mungu kanipa nguvu hii ya kutetea hii katiba, kwa sababu na mimi nahitaji niingie kwenye mkutano wa wanachama wa Yanga. Na si mimi peke yangu, na wanachama wenzangu wote.
Ukipewa nafasi leo ile ya engineer vipi kwako utaiweza?
Nafasi ya vipi?
Nafasi ya engineer ile, engineer leo kasema mimi nimetoka, haya. Watu wanasema haya Magoma chukua.
Yanga hivi.
Ile nafasi utaiweza ile?
Nasemaje? Sio mimi nikae pale, si wapo watu watakaa. Umri huu mimi siwezi kukaa pale kugombea uongozi na Yanga. Sawa? Akisusa kwa amri yake mwenyewe, haina tatizo. Yanga ipo, haifi.
Lakini engineer amesema asusi.
Kama asusi basi atakuwepo pale madarakani.
Na wewe?
Na mimi nitakuwepo wewe.
Wazee hawakutaki.
Sio mimi siendi kwa wazee, mimi nakwenda ndani ya Yanga Afrika. Wazee wale hawezi kutoa nyongo yangu mimi katika Yanga.
Wazee wale si unajua?
Hawana lolote wale.
Au sio?
Ndio nakwambia, hawana lolote wale.
Haya.